Siku ya wamama. Ni kama last time, sijui ni hii mwaka ama ni last year, wakati tulikuwa na wamama. Ni last year tulikuwa na kikundi ya wamama. Hii mwaka hatujakuwa na wamama. Kuna mtu anaweza kumbuka wakati tulikuwa na wamama tulijifunza kuhusu nini? Kuna mtu? Wakati tulikuwa na wamama, mhubiri alikuwa Francisca. Kwa hivyo ni kama tunaambiwa tunasahau. Huyu mtumishi wakati wa mama tulikuwa tunajifunza ni kitu gani kinaweza kufanya maombi yako isuiliwe. Mmekumbuka sasa? Alitufunza na tulibarikiwa sana. Naamini ya leo na siku ya leo Bwana ataenda kuzungumza na sisi. Twende kwa upesi, hatutakaa sana. Kitabu ni kile tulisoma somo ya kwanza, kitabu cha Isaiah 41 kuanzia mstari wa 10 hadi 20. Isaiah. Wakati huo Francisca alisema muangalie sana, msilale. Na mimi chungeni, msiniangalie sana, naogopanga watu. Msikize tu na muandike. Chenye utasikia uandike, utaandika. Msiniangalie sana, nisiogope. Twende Isaiah 41 mstari wa 10 hadi wa 20. Tusome pamoja. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote waliona hasira juu yako watataarika na kufadhaika. Watu washindao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mstari wa 12. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia, usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifichua milima na kuisanga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli utawatawanya. Nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika matakatifu wa Israeli. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitakuacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katika ya mbonde. Nitaigeuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Mstari wa 19. Nitapanda katika jangwa mwerezi, mshika, mwandazi na mbono. Nitatia katika nyika beroshi, mtidari na mteashuri pamoja, ili waone na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja ya kuwa mkono wa Bwana ndio uliofanya jambo hilo. Mtakatifu wa Israeli ndiye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitabu naipenda sana, kitabu ya unabii. Nataka pale tu tumewaambia jina, nataka pale uandike.
Sasa umeandika naitwa Dorcas Chalo. Sasa nataka uongeze nabii. Nabii Dorcas. Tu nitakuletea ujumbe wa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza hapo nabii Dorcas. Tu ile ujumbe nitakuletea ni ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kitabu ya unabii iliyoandikwa na nabii Isaia. Isaia aliandika hiyo kitabu wakati mmoja na Amos. Amos alikuwa nabii, na Hosea na Mika. Alikuwa anaandika hiyo kitabu wakati mmoja. Alianza hiyo huduma ya unabii mwaka, nitakuja kukuuliza maswali tu, niangalie tu. Alianza huduma wa mwaka wa 740 KK. KK inamaanisha aje? Bofe. KK inamaanisha? Hakuna mtu anamaanisha KK. Eh? Inamaanisha? Eh?
Before Christ.
Good. Eh? Kabla ya Kristo. Asante sana, Bwana akubariki. Tusome historia. Tujue hii, ukiona kwa Bible unasema hii inamaanishaje na hii inamaanishaje. Isaia, si tumesema yeye ndio mwandishi wa hiyo kitabu. Alikuwa mwana wa Amos. Hiyo si mmesikia? Nitakuja kuwauliza tu maswali kuhusu huyu Isaia na kuhusu mambo zingine. Kosa kuandika tu. Isaia maana yake ni, kuna mtu anaweza kuwa anajua maana ya Isaia? Mnasomanga Biblia? Eh? Mnasoma? Kuna mtu anaweza kuwa anafahamu maana ya Isaia? Isaia maana yake ni Bwana anaokoa. Isaia inamaanisha Bwana anaokoa. Nitakuja kuwauliza tu. Aya, tunaendelea kujifunza kuhusu huyu Isaia. Isaia alikuwa ameoa mwanamke wa kike. Hakuwa ameoa wa mwanaume. Alikuwa ameoa wa kike. Ni vile sijui jina lake. Kuna mtu anaweza kuwa anajua jina lake? Sijui jina lake, lakini alikuwa na watoto wawili. Mmoja nitakuja kuwauliza alikuwa anaitwa nani. Mtoto mmoja wa kwanza alikuwa anaitwa Shear-Jashubu. Mtoto wa kwanza wa Isaia alikuwa anaitwa Shear-Jashubu. Wa pili alikuwa anaitwa Maher-Shalal-Hash-Baz. Umesikia hiyo? Nirudie tena. Maher-Shalal-Hash-Baz. Spelling M A H E R S, unaweka kadash. Ayo S H A L A H kadash tena H A S H dash na mwisho B A Z I. Maher-Shalal-Hash-Baz. Hiyo ndio jina la mtoto wa pili. Isaia aliuawa kwa kupasuliwa, si kichwa, hakupasuliwa kichwa. Sijui alipasuliwa vipande kwenda hivi ama ni hivi ama alikatwa katikati, lakini ile kitu najua aliuawa kwa kupasuliwa katikati. Mwenye alisema auawe ni Manase. Manase alikuwa ule mwanamwofu wa mfalme Hezekia. Kwa hivyo kama umeita mtoto wako Manase, njua kati ya watoto wako atakuwa muofu. Juu Biblia inatuambia alikuwa yule mwanamwofu wa mfalme Hezekia. Isaia kusudi lake la kuandika hii kitabu, alikuwa na kusudi, hakuandika hivi hivi. Kusudi la Isaia, anatoa wito kwa taifa ya Yuda kumrudia Mungu, na pia anawatangazia wokovu wa Mungu kupitia Masia. Masia ambaye saa hii ni yule Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Mnashika kitu ama nawaambia malashala amsiki, mnashika. Isaiah kuandika hii kitabu alikuwa na wazo kuu. Kuna kitu alikuwa anawaza. Wajua nimewaambia mimi ni nabii. Si saa hii nitawaambia chenye mnawaza. Kama najua vile Isaiah alikuwa anawaza, si nitawaambia. Mama Blessing, nikwambie chenye unawaza. Eh? Kama najua vile Isaiah alikuwa anawaza akiandika hiyo kitabu, si nitakwambia tu chenye unawaza. Alikuwa na wazo ya kufanya ujumbe wa Mungu uwe wazi kwa Israeli ili kuwaonya kuhusu hukumu ikiwa wataendelea kudumu katika dhambi na kudhihirisha jinsi Mungu atakavyoshughulika nao katika kukamilisha na kurejesha upya nchi ya Masia wao milele. Hiyo ndio ilikuwa wazo yake. Sasa wacha nikwambie ujumbe Bwana amenituma siku ya leo. Tulikuwa tunataka kujua kuhusu Isaiah. Ujumbe wa leo ni wa unabii. Nimekuambia mimi naitwa Nabii Dorcas. Ujumbe wa leo unasema usiogope, Bwana anaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo unasema usiogope, Bwana anajua. Hiyo topic imekujaje na inamaanishaje? Nataka uelewe zaidi vile Mungu ametumana. Usiogope, hiyo ni neno moja. Unaogopa nini? Nini na kufanya uogope? Si uoga ndio inaleta uogope, si ndio? Kama huna uoga huwezi ogopa, si ndio? Kwa hivyo ni kumaanisha saa hii mahali umekaa, kama nimetumwa kwako uko na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Uoga yako ni gani? Biblia inasema yaani topic ya leo inasema usiogope. Unaogopa nini? Kumaanisha uko na uoga fulani. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, Bwana anaokoa. Uoga nayo inaletwa na shetani, si ndio? Kwa hivyo hapo neno la kwanza, uko na uoga, na uoga imeletwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana si ile Bwana ya small letters. Unaandika Bwana ya capital letters. Bwana ya capital letters ni huyu Masia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ndio Bwana. Ile Bwana ya capital letters si Bwana mzee, Bwana hizo bwana zingine, ni ile Bwana kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho inasema anaokoa. Unaokolewa kutoka wapi? Kwa hiyo uoga. Bwana Yesu, nataka muelewe hii topic inamaanishaje. Unaokolewa kutoka wapi? Kwa ile uoga shetani amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Na unaokolewa na nani? Na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwani niko peke yangu? Ama muelewi? Ama mnatakanga wale watu wanasema neno la Bwana linasema hivi. Ndio hiyo. Ndio msikie. Mbarikiwe sana. Mnataka hiyo? Wamama tunaenda polepole. Na hii ni unabii. Inataka iingie kabisa nikuelezee ndio ujue, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kunao vitu tano. Vitu tano. Gabriel anatuambianga. Na usiku nikaonyeshwa. Na nikasimama nikauliza, unataka kumaanisha aje Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anatuambianga hivyo. Na mimi kuna vitu tano nataka tuongelelee ambayo Mungu amenituma kwako, yenye imekuweka uoga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka Bwana akuokoe kwa hiyo uoga. Nataka muokolewe kwa hiyo uoga.
Unabii inasema mtaokolewa kwa hiyo uoga. Kwa hivyo msiogope, maana Bwana ametumana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza ni vita. Vita, andika vita. Sijui inaongelelea nani. Chenye uko na uoga nacho si vile ule mwingine ako nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita wapendwa, kuna watu wanapiga wengine vita. Unaweza kuwa uko hapa na unapigwa vita. Bwana amesema leo, ameongea, si ni Bible imesema, si mimi.
Yeah.
Ataenda kukuokoa kwa hiyo vita. Watumishi wa Mungu most of the times ndio wanapigangwa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia pale mahali ilikuwa tunaongea ilisema, kuna mahali ilisema utawatafuta na utawaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wenye wanakupiga vita siku ya leo, Bwana ataenda kuwatawanya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Utawatafuta na utawaona, utaachwa tu peke yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kama uko na mtu anakupiga vita, kama kuna vita ziko mbele yako, amini siku ya leo zimekwisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana utaenda kuokolewa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili ni hasira. Hasira. Kuna mtu mahali anakuonea hasira, maana yake unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mama Blessing, kunaweza kuwa kuna mtu anakuona hivi anasema, Mama Blessing mbona anaendelea, mimi siendelei. Kila wakati anakuonea hasira. Kila wakati vile unaendelea, vile unakaa kwako, anakuonea hasira. Na anakuendea kichini chini akumalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hao wanakuonea hasira utawaona, watakuwa kama si kitu kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ataenda kukuokoa na wao, usiogope. Bwana amekushika na mkono hivi. Kama uko na Bwana, huyu atakuonea hasira akiwa wapi? Atakuendea kutoboe lini? Kwa hivyo tusiogope. Kama kuna mtu anakupiga vita, kama kuna mtu ako na hasira na wewe, usiogope.
Yes.
Bwana anaokoa. Ya tatu ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unaweza kuwa uko hapa kila mwezi, kila wiki, pesa yako haikai kwa mfuko, unanunua madawa. Ukienda kwa kabati imejaa madawa kabisa. Hiyo ni uoga shetani amekuwekea. Na Biblia imetuambia na neno la Mungu imetuambia kana kwamba ataenda kukuokoa katika hiyo hali, atakutoa kwa hiyo hali ya magonjwa.
Yes. Yes.
Yaani unatafuta pesa asikusaidii. Unaona watu wengine wanakunywa chang'aa, wao wanaombanga Mungu au wangojekei. Hawana, hautasikia siku moja umepelekwa hosi. Je, wewe unamuomba Mungu? Si uamini siku ya leo kana kwamba hiyo uoga shetani amekuwekea magonjwa, Bwana ataenda kukuokoa na itaisha katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya nne ni ndoa. Wapenda, ukiangalia wale watu wako singles ni wengi. Uzuri ni kwamba kama umeokoka na uko single, si utaenda mbinguni? Hakuna mahali nitaenda na Baba Fei mbinguni, mimi peke yangu nitaenda. Lakini Bwana amenituma kwa wale watu wako na shida ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaendanga kwenu, unapata vijana wa rika yako wote wameoa, hauna bibi, huwezi enda soko. Sasa utaenda na huyu amekuwa mzee na wewe si mzee, si ndio? Wale wasichana wenye ulikuwa unasoma na wao wote wametoka. Ukienda kwenu utoki, unakaa tu hapo tu. Sasa hauna rafiki. Wale wamekuja ni wageni, wenye ulikuwa na ukoo na wao wameenda wote. Yaani mpaka unaona haya, ukitokea kwa soko pikipiki mpaka nyumbani, marafiki zako ni watu wa kwenu. Juu ya nini? Ndoa. Bwana amekuwekea uoga wa ndoa. Kama unaoleka na ukai kwa ndoa, unapata umeona Umeoleka hii mwezi ingine uko na mwingine. Kuna mtu amekudate akuoe mwezi, miezi 3 imeisha, hauna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenituma leo kwako. Nimekuambia neno la leo ni la kinabii. Wewe ambaye unasumbuliwa na ndoa, Bwana ataenda kukomboa siku ya leo. Si utapata mzee, si ndio? Na si utapata bibi? Nataka muandike. Siku moja utakuja ufikirie Mama Fei alikuwa mbele yako na alikuambia. Sichukulie ni utani. Ukiona Mungu ametumana, chukua chenye amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mwisho ni umaskini. Wapendwa, kuna watu wametiwa uoga ya umaskini. Yaani unapata enyewe uko kazi, lakini kila wakati unafungiwa nyumba. Kila wakati watoto wako ndio wamefukuziwa school fees. Kila wakati ndio una nguo. Kila wakati unaenda na watu wanaingia kwa buchari, hata hoteli huwezi ingia chai 10. Utasimama pale kando. Maana yake umaskini. Yule shetani amekutia uoga ya umaskini. Siku ya leo Bwana ataenda kukutoa kwa hiyo hali ya umaskini. Kuna mahali anisema mstari wa 18, nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katika ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pakavu, mahali saa hii hauna chochote, Bwana anaenda kubadilisha chemichemi ya maji. Utakuwa unachota maji tu, maji ni baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakuwa na shida tena, maana Bwana ametumana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amina.
Tena inasema nitapanda katika jangwa mwerezi, mshina, mwandazi na mbono. Nitatia katika nyika beroshi, mijidari na mitiashuri pamoja, ili waone ya kuwa na kujua, wakafikiri na kufahamu pamoja ya kuwa mkono wa Bwana ndio ulifanya jambo hilo. Mtakatifu wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana mtaenda kuhakikisha, ataenda kuhakikisha kama ni Bwana amenena siku ya leo, hizo vitu kama shetani amekutia uoga wa hiyo kitu, anza kuzungumza na Mungu wako. Sijui nilikuwa nimetumwa kwa nani, sijui neno imekufikia njia gani, sijui Roho wa Mungu ameongea na wewe kwa njia gani, lakini naamini kana kwamba mtaenda kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu 5 katika hiyo kitabu Bwana ametuhakikishia. Nataka uandike hizo vitu. Wakati utapatwa na shida, jua hizo vitu 5. Wale mnaandika, nataka muandike. Kitu ya kwanza ametuambia atatushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana amehakikisha atakushika mkono, sasa ni huyu nimeshika Blessing mkono hivi, nani ataninyang'anya? Hakuna mtu, si ndio? Huyu mtoto chumi ndio mkubwa, Bwana yetu ndio mkubwa, hakuna kitu baya itamtendekea. Bwana Yesu asifiwe. Hao waoga watapata kushindwa, maana Bwana ametuhakikishia atatushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tena amesema atatusaidia kwa hali gumu yenye uko saa hii. Unaweza kuwa unapitia hali mbaya, Bwana amehakikisha atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na msaidizi, ni nini itakushinda? Ukilemewa na jambo, ambia Bwana Yesu, nisaidie. Kitu ya tatu ni Atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapolemewa na kitu, unapoona kama umefika mwisho, Biblia imetuambia atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu asiwezi shinda mwanadamu, asiwezi shinda kitu, asiwezi shinda huyo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne ni atakusikia unapomwita, unaponyenyekea kwake, ukiwa kwa hali fulani, mwite Bwana Yesu. Amehakikisha kana kwamba ataenda kukusikia. Amehakikisha kana kwamba atakusikia. Ambia Mungu, si umeniambia kana kwamba utanisikia. Nisikie sasa hivi. Niko na hali hii na hali hii. Na Bwana ataenda kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya mwisho ni anasema hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Ingawanje saa hii unaona mambo ikiwa ngumu. Ingawanje saa hii unaona hujaoleka. Ingawaje saa hii unaona huna kazi. Bwana amehakikisha hata kuacha.
Yes.
Zidi kupambana, zidi kuomba, zidi kunyenyekea, zidi kuamini. Bwana hata kuacha. Amehakikisha kana kwamba atatushika mkono, hata kusaidia, atakutia nguvu, hata kusikia, na amesema hata kuacha. Tunaenda kumalizia, tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kitabu ni hicho cha Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 8. Unasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika ile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitafanya yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali mstari wa mwisho, na ndio tunaenda kumalizia, unasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi nao waabudio sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kitabu ya Ufunuo imetufunulia watu wawili. Kuna hao watu tulikuwa tunaongelelea mara ya kwanza, wale Bwana naenda kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema, si mimi. Imesema uandike kwa kitabu.
Neno hili ni ya kuaminika na ni ya kweli, kana kwamba Bwana ataenda kukuokoa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tena ikaendelea kusema mauti haitakuwepo tena, wala kilio, hautalia. Kila kitu shetani alikuwa amekuwekea uoga, Biblia imesema imekwisha kuwa. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu si wa kubadilika. Bwana yetu si wa kusema uongo. Akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuamini kana kwamba katika ile uoga, ile sehemu shetani alikuweka, Bwana anasema ataenda kuokoa katika hiyo hali, atakutoa kwa hiyo hali ya kuweka kwa hali nyingine nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale wenye wanakupiga vita, wenye hao wako na hasira na wewe, wenye hao wanakuendea kichini chini upate we ni maskini, usikuwe yuko kazi. Biblia imesema sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaweza kuwa uko hapa na wewe ni wa hiyo hali, si wa ile hali mzuri Bwana Yesu alikuwa ametumana, si ubadilike, omba Mungu msamaha, ndio Bwana akutoe kwa ile hali ya uoga yenye umewekwa na wale waofu na uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, nimefikisha ujumbe. Nauliza Pastor Joseph akuje aombe na nyinyi. Mbarikiwe sana.
Usiogope, Bwana atakuokoa. Haleluya. Kwa maana Bwana ako kwa ajili yako. Haina haja tena kuogopa, haina haja tena kuogopa magonjwa, haina haja tena kuogopa maadui, kwa maana ya kale yamepita, kama vile mbingu ya kale ilipita, hata mambo yako ambayo ni ya kilio na taabu yamepita. Anza mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuombe. Usiogope, Bwana yu pamoja nawe na atakuokoa. Usiogope. Na kama kuna kitu ambacho unaogopa siku ya leo, inafaa uweze kukiachilia. Uachilie chochote ambacho kinafanya uogope, ndiposa uwe na nguvu ya kusonga mbele, ndiposa uwe na uwezo wa kusonga mbele, ili mambo yako yaweze kuwa mapya tena. Najua kuna watu wamelia kwa muda mrefu, najua kuna watu wamehangaika kwa muda mrefu, lakini siku ya leo Yesu anasema atayafanya kuwa mapya, maisha mapya, maisha ya maendeleo, maisha ambayo si ya kuhangaika, maisha ambayo hakuna magonjwa, kwa maana Yesu siku ya leo ataweza kukuokoa. Yesu yuko kwa ajili yako. Nawe ambia Yesu, Yesu, niko hapa sasa, nishike mkono, kwa maana siwezi bila wewe. Inua mikono yako juu. Nishike mkono Bwana. Oh, nishike mkono Bwana. Yesu. Oh, nishike mkono Bwana.
Bwana Yesu, nishike mkono Yesu. Yesu anasema ataweza kukuokoa. Yesu anasema usiogope. Yesu anasema usiogope. Iwe ni magonjwa, iwe ni maskini, iwe una kazi, Yesu anasema usiogope. Usiogope utakula nini kesho. Usiogope utalipa nyumba na nini. Yesu anasema usiogope, maana yuko. Inua mikono yako tu, ambia Bwana chochote ambacho unaona kinaweza fanya usiogope. Anza kuambia Bwana akushike mkono. Mwambie Bwana akushike mkono. Mwambie Bwana akutie nguvu. Mwambie Bwana akushike mkono sasa. Ambia Bwana akushike mkono. Ambia Bwana akuondolee ya kale. Mwambie akuondolee ya kale. Vile mbingu ya kale inavyopita, ipite na mambo ambayo inayokuhangaisha. Chochote kinachokuhangaisha, mwambie Bwana aondoe. Ambia Bwana aondoe sasa. Mwambie Bwana aondoe. Ni wakati wa kuambia Bwana aondoe. Aondoe magonjwa, aondoe umaskini, aondoe shida, aondoe taabu na mahangaiko, aondoe ukosefu wa kazi. Sio kila wakati unalilia Bwana kwa ajili ya jambo moja. Mwambie Bwana aondoe, iweze kupita, uanze maisha mapya. Mwambie Bwana unataka maisha mapya, vile mbingu mpya na mambo mapya. Ambia Bwana unataka maisha mapya. Oh yes. Mwambie Bwana unataka afya. Mwambie Bwana unataka uzima. Ni wakati wako wa kunena na Bwana. Mwambie ni nini unataka, hata kama ni kazi, hata kama ni familia. Utalilia Bwana mpaka lini? Na Yesu yuko mahali hapa. Unalia tu uolewe ama uoe. Unaambia Bwana akubariki na mke mwema. Leo ni siku ya kikomo ya kilio chako. Wacha ipite. Ambia Bwana ipite. Ambia Bwana ipite. Ambia Bwana ipite. Uanze maisha mapya. Today let it be your beginning of your new life. Let it begin for your prosperity. My Father, my Father, watoto wako wasilie tena, wawe tu ni furaha na kukutukuza. Yesu, wacha neema yako. Yesu, wacha neema yako itutangulie. Yesu, wacha neema yako ikatutangulie sasa kwa maisha ya mapya. Neema yako Yesu, neema yako Yesu ikatutangulie. Naona neema ikitangulia watu, naona neema, naona neema ikitutangulia, naona neema ikitutangulia. Oh, neema ya Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana ikatutangulia. Oh, naona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu. Hiyo neema ikutangulie. Naona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu.
Maadui waogope, maana neema inanitangulia. Naona neema ya Bwana ikitangulia mbele yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo neno ilikuwa tusiogope, maana utatuokoa. Na Yesu, tunaomba tu Roho wako atupe uwezo, Roho wako atupe ujasiri, Roho wako atutie nguvu, Roho wako atupe uwezo. Yesu, tusiogope tena, tusiogope tena. Yesu, tusiogope tena, tupe nguvu na uwezo tuweze kushinda, ni kwa maana wewe ulishinda na wewe ni zaidi ya wewe mshindi. Hata sisi tutashinda, ni kwa maana tuko chini ya miguu yako. Yesu, ukatushindania, ukatuonekania. Yeyote ambaye anahangaika saa hii, yeyote alikuwa anahangaika, Yesu ukaondoe mahangaiko, ukaondoe magonjwa, ukaondoe matatizo, ukaondoe shida, ukaondoe maskini, ukaondoe kilio chote kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, wacha tukaanze maisha mapya kama vile mbingu ya kale ilivyopita na shida zote na matatizo yote na mahangaiko yote ikapite, tukaanze maisha mapya, maisha ya kubarikiwa, maisha ya kuinuliwa, maisha ya kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, kila mmoja aliye mahali hapa, Yesu, mimi mtumishi wako, uwezo aliyonipa Yesu, ninabariki kila mmoja hapa, ninabariki kila mmoja aliye mahali hapa. Yesu, ninawabariki kwa jina la Yesu Kristo, wakainuliwe, wakainuliwe, wakabarikiwe Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, kila mmoja atoke hapa na kicheko cha furaha. Yesu, kama kuna mmoja ana kazi ukampe kazi. Kama kuna mmoja ambaye amekuwa akikuita, na kwa maana unasema tukuite na utaitika, ukamuitike sai kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, ukatuonekania sisi wote, ukatulinda, ukatutunze kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakupenda vile unavyotupenda, tunajua unatupenda zaidi. Yesu, ukasikie kilio chetu, ukasikie maombi yetu, ukasikie dua letu. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, ni kwa ajili ya neno lako, wacha mfalme wetu, kwa maana imepandwa kwa mioyo yetu, ikaweze kumea, ikaweze kunawiri na ikaweze kuzaa mazao mema. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, ubarikiwe. Yesu, bariki mtumishi wako. Yesu, bariki watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wetu, sante Baba yetu, tunakuinua, tunakutukuza, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.